Sallallahu alaihi wasallam, kinyume na mafundisho ya masheikh ambayo leo baadhi ya masheikh wanawafundisha watu kwenda kujilipua kwa mabomu. Leo baadhi ya masheikh wanachinja watu kwa jina la jihadi, tena wanaua Waislamu wenzao na kusema hayo. Sasa mitume Mwenyezi Mungu atakayekuja, na mmoja wapo ndio huyo alianzisha Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kufundisha Uislamu ule uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuturejesha katika mafundisho yale yaliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuturejesha katika jihadi ile iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jihadi kubwa kuliko zote ni ile jihadi ya kupambana na Iblisi, jihadi ya kupambana na matamanio mabaya ya shetani, jihadi ya kupigana vita ni jihadi ndogo kuliko zote. Na akasema kwamba jihadul kabir jahiduhum bihi jihadan kabira, fanyeni jihadi kubwa dhidi ya kuamini kwa kutumia Qur'ani tukufu, mafundisho ya Qur'ani tukufu. Ndicho alichofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na leo Jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya ilianzishwa na Nabii wa Mwenyezi Mungu aliyekuja kuturudisha katika Uislamu ule Uislamu uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Qur'ani kama inasema mitume watakuja, Qur'ani kama Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote kwamba akishaleta kitabu na hekima, na hichi kitabu kililetwa wakati gani? Kilikamilika wakati gani? Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni Islam iwe dini kwa ajili yenu. Haya, Sura An-Nur aya 56, Mwenyezi Mungu alishika ahadi kwa waumini, anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, Mwenyezi Mungu ameahidi wale walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, atawafanya makhalifa katika ardhi kama vile alivyowafanya makhalifa wale kabla yao. Hapo kabla makhalifa walifanywa namna gani? Tunaona kuna makhalifa walikuwa na daraja la unabii. Kuhusiana na Nabii Daud, yasema ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ewe Daud, hakika tumekufanya wewe kuwa khalifa katika ardhi. Daudi alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Adam pia ameitwa kuwa ni khalifa, alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuahidi atatufanya makhalifa katika ardhi kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla yetu. Kwa hiyo unaposema oh, khataman nabiyyin, maana yake ni mwisho, hakuna khalifa mwenye daraja la unabii atakayepatikana baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa unamlazimisha Mwenyezi Mungu avunje ahadi yake. Na sifa ya Mwenyezi Mungu ni nini? La yukhlifu al-mi'ad, huwa havunji ahadi. Kwa hiyo utume ni neema, lazima ipatikane. Utume si laana, kiasi kwamba kusema haiwezekani ipatikane ndani ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu katika sura 40 aya 35 anasema kabisa hiyo itikadi ilishikwa na watu wa Yusuf, na Mwenyezi Mungu alithibitisha upotovu wa watu hao, na ni itikadi ambayo kabura maktan inda Allahi wa inda alladhina amanu, ni itikadi yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na wale walioamini. Sasa tunapoomba dua kila siku katika swala, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, utuepushe kuelekea katika njia ya waliokasirikiwa wala ya waliopotea. Waliokasirikiwa na waliopotea. Hapa Mwenyezi Mungu katika hii sura Al-Mu'min anatuambia waliokasirikiwa na kupotea ni wale wenye itikadi kama za watu wa Yusuf waliosema hakuna mtume atakayekuja baadaye. Sasa leo kama itokee kwamba Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya peke yake kundi moja ndio linadai kwamba neema ya utume ni lazima iendelee na watapatikana, halafu wengine wote wakaungana kupinga hiyo, wakisema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad, wakati wakiwa hawana aya hata moja inaunga mkono, wakati ile khatamun nabiyyin inaeleza habari ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhuri wa manabii, kwa maana kwamba yeye ni mwenye daraja la juu kabisa la manabii wote. Na hii aya iliteremka kwa ajili ya kumtakasa Muhammad alipoambiwa amefanya makosa kwa kumwoa Bi Zainab binti Jahsh. Kwa hiyo huu ni uthibitisho wazi kabisa kwamba neema ya utume inaendelea. Sasa leo kama wapatikana Waislamu wote makundi 72 wakaungana katika itikadi hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema anathibitisha upotevu na inamuudhi sana Mwenyezi Mungu. Sasa unaposwali ukasema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ukasema amin, hapo lazima irudie aya ya sura 40 ya 35 na 36. Mwenyezi Mungu anatufafanulia hapo itikadi za namna hiyo ndio ambayo inamuudhi Na Mwenyezi Mungu na amesema kwamba kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu huthibitisha upotofu wa yule aliyepita kiasi mwenye shaka. Alladhina, mbele anasema alladhina, watu wa namna hiyo, yujadiluna fi ayati llahi, huwa wanajadiliana katika aya ya Mwenyezi Mungu, bighairi sultanin atahu, bila dalili yote iliyofikia. Sasa leo tasikiliza wenyewe, sisi tumetoa aya kibao. Yule atakayekuja kusema kwamba hakuna mtume atakayekuja, utakuta amegosha kwenye khataman nabii, maana yake ni mtu anang'ang'ania, ila kwamba ushahidi wake umeshatolewa hapa kwamba khatama haileti maana ya mwisho. Kama ingekuwa khatam ni mwisho, iziweje hizi aya zote Mwenyezi Mungu anasema neema utume utaendelea? Halafu khatam kama ni mwisho, iweje Waislamu wanamsubiri Isa bin Maryam? Na Isa bin Maryam Sahihi Muslim mara nne Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsema atakuwa ni Nabiyullahi Isa wa ashab, atakuwa huyo Isa ni nabii wa Mwenyezi Mungu na atakuwa na masahaba zake. Kama kweli khataman nabiyin maana yake ni mwisho, kwa nini umsubiri Isa bin Maryam? Wengine wanasema hatakuwa mtume. Hakuna hata hadithi zaidi, achilia mbali sahihi, hata dhaifu inayosema kwamba Isa akirudi hatakuwa mtume, bali hadithi sahihi ndani ya Sahihi Muslim inaeleza kabisa mara nne Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja Isa atakapokuja kwamba atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu na atakuwa na masahaba na atamfunulia na watu. Sasa khatamun nabii haiwezi kuleta maana ya mwisho maadamu Isa bin Maryam atakuja na atakuwa ni mtume. Kama utang'ang'ania kwamba khatam maana yake ni mwisho, basi Isa bin Maryam ndiye atastahili kuwa khatam, kwa sababu yeye ndiye atakayekuja mwishoni kulingana na itikadi za wenzetu, na kiama kitatokea. Kwa hiyo kama tutang'ang'aniza hata kuwa ni mwisho, basi Muhammad itabidi asiwe yeye khatamun nabii, bali Isa bin Maryam ndio itabidi awe khatamun nabii. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hapana, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye khatamun nabii. Imam Raghib Asfahani aliandika kamusi ya maneno tu ya Qur'ani tukufu. Anasema kwamba neno khatam maana yake asili ni muhuri. Maana ya mwisho hii ni maana ya kimajazi, yaani inajuzu wakati fulani fulani, katika hali fulani fulani, katika mazingira fulani fulani, lakini sio maana yake asili. Maana ya asili ya neno khatam ni muhuri. Na Waarabu akikwambia ana khatam fulani ni khatam wa watu fulani, anamaanisha kwamba yeye ni mtu wa daraja la juu kabisa ya watu wake. Kama kuna baadhi ya riwaya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam semekana aliwahi kuripoti kumwambia Hazrat Ali, ana khatamul anbiya wa anta ya Ali khatamul awliya, mimi ni khatamu wa manabii na wewe Ali ni khatamu wa wali. Baba yake mdogo Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia kwamba anta khatamul muhajirin, wewe ni khatamu wenye kufanya hijra. Kama khatam itakuwa na maana ya mwisho, basi itakiwa baada ya Hazrat Ali kusiwepo na walii yoyote, lakini sio itikadi ya Uislamu. Abdul Qadir Jilani wakina Muhyiddin Ibn Arabi, hawa wote mawalii ambao Waislamu wanawashukuru na kuwasifu. Kwa hiyo hata usilazimishe kwa maana ya mwisho, wakati aya kibao ndani ya Qur'ani tukufu zinathibitisha kwamba neema ya utume itaendelea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu ametuletea, ametutimizia neema ile kwa kumteua mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, akiwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliyetokea ndani ya Uislamu kuja kutuongoza katika Uislamu wa kweli, Uislamu ambao utapata ushahidi wa aya ndani ya Qur'ani tukufu, na yule atakayepinga wenyewe mtashuhudia kwamba atashindwa kutoa ushahidi ndani ya aya za Qur'ani. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni Uislamu iwe dini kwa ajili yenu. Mungu anasema neema zimetimia, wewe unasema neema unabii humu haimo. Sasa umekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Mungu anasema nimekutimizieni neema zangu, kwa kuwafanyeni Waislamu nimekutimizieni neema zangu. Wewe unasema hapana, Muhammad ni khataman nabii, neema ya unabii haitapatikana tena baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anasema amezitimiza neema zote hizo, manabii watapatikana. Sura An-Nisa aya 70, Mwenyezi Mungu anasema waman yuti llaha, na wenye kumtii Mwenyezi Mungu, wa rasula, na mtume, faulaika, basi hao maa alladhina an'ama Allahu alayhim, miongoni mwa wale walioneemesha Mwenyezi Mungu, minan nabiyyin, manabii, wasiddiqin, na masiddiq, washuhada, na mashahidi, wasalihin.
Anasema ni wale waaminio.
Nafikiri ujumbe umefika.
Naam. Waislamu, takbir. Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Naam, nafikiri kila mmoja amekuwa hadi, na ndiyo sababu mara zote huwa nasema kwamba tuwe na kalamu na madaftari, tuwe tunanukuu aya ambazo zinatumika hapa, kwa sababu hizi aya zinazotumika zitakusaidia wewe, kwa sababu darasa hili ni darasa la bure. Elimu hii kama ingelikuwa iko ng'ambo ya pili, gharama yake ingekuwa hakuna mtu anaiweza, lakini kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu hii inapatikana hapa bure. Gharama yako wewe ni kununua daftari tu, unachukua kalamu, kila shekhe anaposema aya unaandika, anaposema aya unaandika, unakwenda nyumbani unachukua msahafu wako, unakaa unapekua mwenyewe taratibu, unaona eh? Alafu wewe mwenyewe unatafakari, kwa sababu ndugu zangu, kila mmoja hapa ana kaburi lake. Hakuna mtu ambaye ataingia na kaburi ili atakwenda kukaa na babake au na shehe wake. Kila mtu atakwenda kwenye kaburi lake, na hapo ndio utajibu maswali wewe mwenyewe, na hapo ndipo utaulizwa, ulikuwa kwenye muhadhara, aya hizi zimetoka hizi, umezifanyia kazi vipi? Sasa usikae tu kwa ushabiki, natakiwa uzifanyie kazi. Inshallah, naona dakika 20 za upande ule umemalizika. Kwa hiyo sasa tunatumia dakika 20 za upande wetu. Na Alkabiri Hamza, maiki ni ya kwako sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Ba'd. Ama watukufu mliohudhuria muhadhara huu, tupo katika debate inshallah na ndugu zetu Hamadia, tukiwa tumeanzia jana na leo ndivyo tunaendelea tukizungumzia mada ya utume kuendelea baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri mwalimu kumsikiliza kwa muda dakika 20. Kwa sasa hivi nimeteuliwa mimi inshallah kupeleka mada hii kwa upande wa Sunna wal Jamaa, kuonesha kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna nabii baada yake, na wala si vinginevyo kwamba ni mtashi wa maneno ya msikiti labda au ya Hamza, ila haya ni maneno ya Allah yule aliyemtuma huyu Nabii Muhammad. Kabla ya kuingia kwenye aya yoyote, Sheikh mpeleka mada ameanzia na aya nyingi sana ambazo nyingine nimeshindwa kuziandika na naamini watu wamemsikia, lakini kikubwa zaidi ni pale alipoizungumzia aya ambayo imeweza kuelezea kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba miongoni mwa baba wa Maka katika nyinyi wanaume wa hapa, ila ni mtume wa mwisho. Sisi tunatafsiri hivi neno lililotumika pale khataman nabiyya, akasema khatama ya pale sio mwisho. Tukasubiri tafsiri ya kina kwamba yeye anaipa tafsiri gani, kwa sababu unapomnyima Juma jiandae kumpa Maganga. Wakati umekataa tafsiri kwamba ni mwisho, nini tafsiri maana halisi uliyoitakisi lile neno? Kitu ambacho nimekuelewa ni mapungufu katika lugha, kwa sababu ulipoliangalia neno khatama, pana kho pale yenye fataha Ikafuatwa na alifu kha kabla ya kuifikia te, khatama, ukasema ile ni muhuri, lakini umesahau kwamba kuna khatama nyingine ambayo kwenye maneno unavyotamka unatamka khatama, kwenye kusoma maneno yameandika tofauti, ila umetamka tamko moja khatama, lakini kuandika wameandika khatama, pamezidia kitu alifu. Kwa maana hii ile inabidi igeuke katika tafsiri yake tofauti na ulivyokusudia. Mfano, hebu rejea hapo katika sura ya pili aya yake ya 7 uone pale limebadilika, limekuja neno khatama, khatama, khatama Allahu ala qulubihim. Neno khatama la pale wote tumelikubali kwamba ni muhuri, khe te mim fataha yake khatama. Katika sura ya pili ifuatilie vizuri hapo, sura ya pili aya yake ya 7, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mihuri katika nyoyo za wale waliokufuru. Imetumika neno khatama. Kwa hiyo ile khatama inabidi iwe ni kitendo na mtendaji ni Allah, khatama Allah. Watendewa ni wale ambao nyoyo zao zimekwenda upande. Wewe ukashindwa kutofautisha khatama na khatama, inakubidi uwe makini sana kutafsiri Qur'ani, kwa sababu Allah ameileta kiufundi ili isibadilike, na kilichoogopwa na Mwenyezi Mungu kuleta utaalamu huu ni hivi. Kwa hiyo khatama na khatama lazima vibadilike. Ile ya pale itakuwa ni mwisho wa mitume, kwa sababu inakuja kuonyesha kwamba ile ni hali yenyewe kabisa. Khatama nabii haina mjadala. Nataka utakapokuja uweze kuzitofautisha hizi mbili, khatama na khatama. Kuwa makini sana. Pointi ya kwanza. Baada ya madhaifu haya niliyokuelewa kilichokufanya uone tafsiri hiyo, sehemu ya kwanza ni hiyo. Sehemu ya pili, katika zoezi zima la kuifuatilia Qur'ani 3 aya ya 80 na inukuu sura ya 3 aya ya 80, ambayo aya hii Allah tabaraka wa taala anasema wa idh akhadha Allahu mithaqa. Allah anaonyesha kwamba anachukua ahadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua ahadi kwa manabii wake. Huyu ni Allah anachukua ahadi kwa manabii, lama ataitum min kitabi wal hikma. Allah anawaambia nikishakupeni nyie kitabu, nyie manabii,